Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kisha wakampulizia pumzi yenye uhai. Nafsi tatu ziliponena, na ndipo mwanadamu akapata uhai. Nasi tunamshukuru Mungu kila siku kwa zawadi hii. Tarehe 16 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yohane Fransisko Regis, Padre. Yohane Fransisko alizaliwa tarehe 31 mwezi Januari mwaka 1597 katika nchi ya Ufaransa. Wazazi wake walikuwa Yohane na Margarita. Alipenda sana kusoma na kusali. Alipokuwa na umri wa miaka 14 aliingia shule ya Wajesuiti na alipofikia umri wa miaka 19 alijiunga na shirika la Wajesuiti. Alipewa daraja la upadre alipokuwa na umri wa miaka 33. Alizunguka huku na huko akiwafundisha watu imani ya Kikristo. Aliwatunza wagonjwa wa tauni hospitalini na kuwatembelea wafungwa gerezani. Wakati wa kiangazi aliwafundisha Wakristo waliotoka katika miji mikubwa. Wakati wa baridi wakulima hawakuweza kufanya kazi mashambani. Alifanya utume kwa watu wa vijijini. Majira ya baridi yalipowadia, alikwenda mashambani kuwafundisha watu katekisimu. Aliwaongoa wakosefu wengi kwa mafundisho na maisha yake ya utakatifu. Yohane Fransisko hakujali jua kali, baridi, kiu, njaa wala magonjwa ya kuambukiza. Hamu ya moyo wake ilikuwa kuokoa roho za watu. Alihatarisha maisha yake kwa ajili ya watu. Na siku moja watu walimwambia kuwa anajidhalilisha anapowafariji watu maskini. Lakini yeye aliwajibu akisema, tunabarikiwa mara mbili kama tunaweza kumfariji mtu maskini na pia kupoteza hadhi yetu. Baada ya kuwaongoa watu wengi kutoka kwenye dhambi, baadhi ya watu walisema kuwa kitubio cha watu hao ni cha muda tu na hakitodumu. Yohane Fransisko aliwaambia kwamba kama juhudi zake zitazuia dhambi moja tu, amefanya kazi nzuri mbele ya Mungu. Aliongoa watu wengi na kuanzisha jumuiya ya waabuduo Ekaristi na kuwaongoa wanawake wengi makahaba na kuwatafutia mahali walipojifunza biashara halali. Aliwakemea wafanyabiashara matajiri waliouza nafaka ambao waliwanyonya wanyonge kwa kuuza kwa bei kubwa. Aliishi maisha ya kujinyima na kujitesa akiwatii viongozi wake wa shirika ambao walimshauri apunguze majitoleo yake kwa maskini kwa sababu shirika lilikuwa halina uwezo wa kumhudumia kila maskini. Kabla ya kufa kwake, alipokea sakramenti ya wagonjwa, halafu akamwambia padre mwenzake, furaha gani kufa hivi? Naona Yesu na Maria wakija kunichukua mbinguni. Mwili wake ulizikwa katika kanisa kule la Luveski. Yohane Fransisko alifariki dunia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 1640 na alitangazwa mtakatifu na Papa Clement wa 12 mwaka 1737. Mama Kanisa anatuambia kwamba kwa maneno ya Mtakatifu Yohane Fransisko Regis, Ee Mungu wangu, ningeweza kuteseka zaidi kwa ajili ya jina lako. Ni furaha iliyoje kwa jinsi gani ninavyokufa kwa furaha. Ee Mtakatifu Yohane Fransisko Regis Padre, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.